KDB, nataka hela uenda kutumia guest na sisteri. Haiwezekani wewe mtoto wa kiume utoke mtaani kwako hadi guest na sisteri alafu katumia hela yake. Alafu kizingatia usisteri hela kaiba ujue. Kwa hiyo mimi nataka hela.
Kimba wewe ushampangilia, nishamwambia yake nitampa. Kuna mchoko tu nasikilizia.
Sikia KDB. Mimi nachotaka hela nimrudishie mwenyewe. Maana hizi skendo za hapa mtaani zinazotapakaa mimi mwizi mimi sizielewi ujue. Kwa hiyo mimi nachotaka hela nimpelekee mwenyewe. Si tumeelewana mwanangu? Alafu kizingatia ujue mimi mwanangu ujue. Kila muda mwingine kiskuti ujue naona kama ndo unamtuma system ujue akafanya matukio ajabu ajabu alafu mwende mkajimbwase. Maisha ya kweli bichi boy sio kweli.
Poa basi bro, mimi nimekuelewa. Lakini huyu hapa mimi sio mtoto mdogo, mimi siwezi nikamtuma huyu. Na huyu mimi nishamuelekeza vizuri kabisa. Kuna mchongo nasikilizia hela yako mimi nakupa. Lakini nashangaa kaja na wewe hapa si kufanya nini sasa?
Mimi hayo yanihusu bichi boy. Mimi nachotaka hela nipeleke kwa mwenyewe. Oya, we sister, atondoke.
Cheka mbele za watu, ndani nazama taratibu, simu imejaa meseji zako za jana, naziangalia, nazifuta, kisha nazirudisha kwa kumbukumbu. Marafiki wanauliza niko wapi siku
Sasa sikia Flora, nikupangilia. Kwanza naomba unisamehe kwa tukio ambalo jana nilifanya pale. Mimi sikupenda ni hivyo react, lakini the way nimefika hapa nikuta jamaa kakunjwa hapa, afu ni familia, afu naelewa kila kitu, nikaona uongo. Kwa hiyo ikabidi mimi nimtetee kama vile yani. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kama ulijisikia vibaya nimekukwaza, naomba tu unisamehe tu ndugu yako hapa rafiki yangu.
Sawa, kwangu mimi nishasamehe, ila kwake yeye namuona kabisa bado ana kinyongo, yaani bado hayupo sawa kabisa, ila mimi nitaongea naye.
Yaani bwana, kifamilia ule ilikuwa ni uongo, mimi kuona familia yangu inakunjwa mbele yako wewe, dharau. Unaona? Kwa hiyo nilivyofika pale ikabidi niuvae ugomvi sasa, niuvae mimi ili kumtetea yeye. Ila naye bwana yule jamaa kazingua. Naye bwana anakunjaje mbele yako, mtoto wa kiume unakunja tu umebaki tu umeganda hivi. Sasa dharau hizo rafiki yangu. Lakini muhimu ni kwamba mimi naomba tu msamaha, hilo ndo jambo la muhimu. Niombe msamaha kwa jamaa, sija kanikunjia. Mimi kwa tu nafanya kwa ajili ya kutetea familia yangu. Wewe mwenyewe si unaelewa bwana.
Mimi nitaongea naye, ila jana hapana. Yaani nakaa ghafla namuona Mofa nikaingia kamkwida juu, sekunde 2 wewe nao umeingia wangu wangu, mmekwidana hapa. Mungu wangu nashangaa, naona nakuona uko serious kabisa, yaani upo serious yaani unamkwida. Kasema huyu mbona kama namuweza, yaani niliogopa.
Kila nikianza safari, mawingu yanakuja ghafla.
Mama mke, mimi mdogo wangu Mage kusema kweli ananichanganya sana kichwa hapa. Yaani katoka kaenda kwa Juma kamuibia hela. Sasa ile hela bwana angefanya cha maana rafiki yangu. Kaenda kununua minguo kibao. Alafu kama haitoshi, eti kaenda kumchukua mtoto KDB, sio KDP, sio nani, kaenda naye guest, wametumia hela zote za watu wametumia rafiki yangu. Ana hata mia karudi nyumbani rafiki yangu. Namuuliza akamwambia oh sijui hela kanimwazima KGB, sio KDB atanilipa rafiki yangu. Anashindwa hata kumuelewa mdogo. Unajua mimi ananichanganya. Yaani kuna wakati hata hapa mtaani watu wanafikiria mimi labda nashirikiana naye yule mtoto. Kumbe ipo hivyo wala nini yani. Yaani nashindwa hata nimfanyeje yule mdogo wangu yani.
Ndio mdogo wako huyo, tutafanyaje?
Kweli yule mdogo wangu na nampenda sana. Ila kwa ile mimi siwezi kumuunga mkono hata siku moja. Na hapa yenyewe nimemwambia bwana hela naitaka. Nikamchukua kutoka mtaani kwake hadi kwa yule mshamba mwenzie KDB sijui. Na KDB akasema kwamba hela atailipa. Kwa hiyo hili lazima hela ailipe. Kama sio KDB basi hata yeye Mage mwenyewe atailipa ile hela. Mimi siwezi kuchekelea kabisa kwa swala hili yani.
Sasa hapa tuna namna. Ila leo alikuja.
Leo kasemaje tena naye?
Kaja kuomba msamaha kuhusu tukio la jana. Kasema kwamba anaomba msamaha, ila mimi nishamsamehe. Sasa sijajua wewe. Ndio maana akaniambia nije niongee na wewe. Anaomba umsamehe.
Sema nini? Yaani mimi nafanya kwa ajili yako. Ujue nini? Mtoto ujue siku ile alizingua, ujue yule demu ujue.
Yaani nilikuwa na mind ujue. Yaani bila kuja kuomba wewe msamaha mama mtu. Oya, mimi ningekutana naye, yaani nilikuwa namuumiza yule mtoto yani. Kwa sababu katubu, basi fresh mimi nimeflash mama. Kwa roho safi yani, usiwaze wala nini. Na yeye mwenyewe ukikutana naye, mwambie asiwaze. Mimi sina kinyongo na yeye. Alafu sasa nataka kesho nifumue nywele mama mtu. Maana nataka nipige style fulani kama yule msanii wa Nigeria wanamuita Asake yule.
Yeye anamfahamu. Ila sema nini? Napenda kila smart.
Au vipi?
Yeah.
Yeah, mama mtu na mimi ndo napenda kukulizisha kwa style hiyo.
Hiyo shughuli nitaifanya kesho.
Asante sana mama.
Nita arrange mambo yangu vizuri.
Niliweka ndoto zangu kwako kama barua chini ya mlango, ukalala juu yake ukaisahau, mimi nikabaki nalia kimya.
Masiti mmemkuta?
Sidhani kama yupo, maana kuna muda alikuwa anasema anaenda kazini.
Basi sawa.
Juma, samahani, naomba kuongea na wewe.
Niliweka ndoto zangu kwako kama barua chini ya mlango, ukalala juu yake ukaisahau, mimi nikabaki nalia kimya. Nilisamehe hata usipo
Sikia. Hapa kuna mambo haya mawili. Jambo la kwanza kuhusu hifadhi. Jambo la pili kuhusu kazi. La hifadhi limekaaje? La hifadhi limekaa hivi. Kuna rafiki yangu anaitwa Flora. Itabidi niende pale niongee naye, nimpange aje kwenye mfumo. Akishaja kwenye mfumo, ili jambo la kwanza litakuwa limeisha. Jambo la pili, wewe wakati upo pale kwa Flora unasikilizia mchongo wa kazi, mimi ndo nitakuwa nashughulikia. Nihangaike kukutafutia wewe kazi, upate 200 300 ili nayo ujishughulishe. Sijui tunaelewana mpaka hapo?
Ndiyo, nimekuelewa.
Sasa kama umenielewa ni vizuri. Lakini nakuomba kitu hichi kimoja. Ukifika kule naomba ubehave vizuri. Tabia zako za ajabu sizitaki. Kwa sababu ukichafua kule unanichafulia mimi. Mimi naheshimika bwana, utaniharibia brand. Na kingine mimi kutoka hapa kwenda kwa jamaa yako kuombea msamaha, hiyo uongo. Kwa sababu wewe ndio umezingua big time. Kwa hapo utanisamee tu rafiki yangu. Cha muhimu ni wewe na kuomba kufika kule kwa Flora behave vizuri. Hata akija kwangu niambie jamani, nimekaa naye vizuri, 1 2 3 tumeenda vizuri kama ndugu, yani hivyo mimi ndo nataka hivyo. Brand yangu nataka izingatiwe. Hicho ndo cha muhimu tu ninachokuomba.
Sawa, mimi nimekuelewa. Pia nitafuata kama ulivyoniambia.
Nafurahi kwa kuwa umenielewa. Sasa wewe malizia kazi zako hapa, malizia usafi afu tung'oe. Sawa?
Sawa, ngoja nimalize malizie usafi hapa afu tuondoke.
Basi poa.
Kosi kaniandama, hey. Nikitabasamu unanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata.
Flora, unajua wakati nakuja kwako, si nimeonana na Juma. Nimemuita, nimemuomba nizungumze naye. Kanigeukia, kaniangalia, huyo kaondoka.
Mbona hilo dogo? Yaani yeye kapanga kukusahau kabisa kwenye maisha yake. Hataki hata kukukumbuka.
Lakini mimi nilimuita nizungumze naye tu haya masuala ya pesa, maana hiyo pesa mimi kuna mtu nilimwazimisha. Kwa hiyo kaniambia atanirejeshea nimrudishie yeye.
Mimi najua ukweli wote. Wewe pesa umechukua, umeenda kutumia na KDB.
Sawa, nimetumia hiyo pesa na KDB. Lakini KDB kaniambia wiki hii ataipata hiyo pesa. Atanipa zaidi hata ya hiyo. Akishanipa mimi nitamrejeshea pesa yake.
Wewe shogangu umezidi.
Unajua unajaribia mwenyewe hapa mtaani.
Ndio ishatokea shoga yangu. Nitafanyaje?
Alafu hapa nimehamia juzi juzi tu. Wewe umepajuaje hapa?
Kaka ndo kanielekeza unapoishi. Kaniambia pale alipokuwa anakaa zamani Mama Amani ndo umehamia, ndo maana nimekuja shoga yangu.
Kwa hiyo kakako ndo kakuambia?
Ndio.
Basi sawa.
Hata hivyo mimi nimefurahi kupajua unapokaa shoga yangu. Mimi ngoja niende.
Hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata naendelea, moyo bado hata. Mkosi, kosi, kaniandama, lakini siachi ndoto zangu. Nikipenda penzi laisha bila tapi.
Poa vipi kama kaa?
Shwari, niambie.
Sasa nimetia ndala hapa, kuna issue nilikuwa naomba unisaidie. Unamuona hapa ndugu yangu hapa. Kwa naomba nisaidie hifadhi hapa kwa sababu pale mwenyewe mazingira pale maskani usinielewa alivyo kuishi naye uongo. Kwa sababu anakaa peke yako, nilikuwa naomba nisaidie kumhifadhi hapo kama vipi.
Kiukweli sasa hivi kuishi na huyo dada haiwezekani kwa sababu hapa naishi na Mofa. Na hata kodi pia analipa yeye. Sema kijaribika kitu. Ngoja nimpigie Mage maana kaondoka hapa sasa hivi.
Sema kwenye hapo bado poa, tutakuwa umetisha.
Halo Mage. Nipo na Lei hapa. Lei yupo na ndugu yake, kwa hiyo naomba uonane naye. Sawa. Kwa sasa yupo nyumbani. Kwa hiyo mkifika pale mtamkuta.
Sasa akijaribika kitu mimi ngoja nitie ndala pale kwake. Au ya familia tuamshe.
Usiku mrefu.
Karibuni jamani.
Ah, shukrani sana rafiki yangu. Sasa huyu ndo mhusika mwenyewe kama Flora alivyokupangilia. Kwa nilikuwa naomba unisaidie hifadhi. Utakuwa umetisha sana.
Ah, sawa. Atakaa kwa muda gani?
Hapo sasa kwenye muda hapo ndo kipengele kwa sababu hii issue yenyewe imetokea hapa haina hata muda mrefu sana.
Ah, ni mgeni huyu?
Ah, sio mgeni sana. Sema hivyo yani sio mgeni sana, sema mwenyewe ndo kazingua huko alikotoka. Sema unajua nini? Mkikaa wawili atakuelekeza jinsi issue nzima ilivyokaa.
Yako tu, machozi yanajijua yenyewe. Hii ni sauti ya huzuni imeketi kwenye koo langu. Nikicheka mbele za watu, ndani nazama taratibu. Simu imejaa meseji zako za jana, naziangalia, nazifuta, kisha nazirudisha kwa kumbukumbu.